Mamia ya wakazi wa kata ya Ayalagaya wilaya ya Babati mkoa wa Manyara wameweza kujitokeza kwa wingi katika shughuli ya mazishi ya watu wawili, mama pamoja na mwanaye, baada ya kufariki dunia Februari 27 mwaka huu. Tukio hili limezua simanzi kwa wakazi wa eneo hili. Hii ni kutokana na aina la tukio la msiba huu, ambapo taarifa zinasema Rehema Petro ambaye kwa sasa ni marehemu alikuwa akimuuguza mama yake mzazi ambaye alikuwa ni mgonjwa akisumbuliwa na maradhi mbalimbali, na tarehe 27 mwezi wa pili mama huyo aliweza kufariki dunia kutokana na maradhi ambayo yalikuwa yakimsumbua. Na baada ya kutokea kwa tukio hili, Rehema Petro ambaye alikuwa akimuuguza mama yake na yeye alifariki dunia muda mchache tu baada ya kifo cha mama yake, na hii ikitajwa kuwa ni mshtuko aliopata baada ya taarifa ya kifo cha mama yake, na hivyo kupelekea mama pamoja na mwanaye kufariki siku moja tarehe 27 mwezi wa pili kwa nyakati tofauti. Ayo TV imefika katika eneo la tukio ambapo tarehe 2 ya mwezi wa tatu mwaka huu miili ya marehemu hao iliweza kupumzishwa katika nyumba zao za milele na kuzungumza na viongozi pamoja na ndugu marehemu kuelezea undani wa tukio hili. Naitwa Charles Mangwe.
Kwa kweli tukio ni la kusikitisha na kupokea misiba miwili kwa wakati mmoja ni jambo gumu sana. Na kwa ujumla tumesikitishwa sana na hii hali. Watu hawa walikuwa wanaumwa muda kipindi wakiwa manyumbani, lakini siku ya tarehe 27 mwezi wa pili tulipokea taarifa ya huyu bibi Elena Sarme kufariki majira ya asubuhi, na wakati huo binti yake pia alikuwa anaumwa akiwa nyumbani, lakini baada ya msiba huo, baadaye tena saa za jioni tukapokea taarifa kwamba amezidiwa, akakimbizwa hospitali ya Masista, kituo cha afya. Muda si mrefu tukapokea taarifa pia kwamba amefariki. Kwa ni tukio kubwa, tukio kubwa la kusikitisha, haijawahi kutokea kwenye maeneo yetu kufanya misiba miwili kwa wakati mmoja. Kwa upande wa mama sikumbuki ameacha watoto wangapi, lakini kwa upande wa binti ambaye ni Rehema ameacha watoto watano, wa kiume watatu na wa kike wawili. Lakini watatu hao wadogo ni wanafunzi wanasoma, wako mwingine huko shule ya msingi, wengine wanasoma shule ya sekondari ya Lagaya. Kwa hiyo kwa kweli ni tukio kubwa na ni pengo kubwa.
Kwa vile binti huyu mama alikuwa anaumwa muda mrefu na binti vile vile alikuwa anaumwa, ni watu wao wawili walikuwa wanaumwa muda mrefu kwa ugonjwa kila mtu tofauti. Sasa naona ilivyokuwa inaelekea binti, mama alipofariki, binti kwa vile ana nguvu ya kuweza kunani, ni dalili ya kuonyesha kwamba ameshtuka na hatakuwa na nguvu tena ya kuweza kujimudu, na ndio maana tukapigiwa simu tukamwaisha hospitalini. Basi haikuwa bahati, ikawa amekata kamba
Kwa hiyo mama na mtoto wake wamefariki kwa siku moja
kwa siku moja, ila na wakati tofauti. Mama asubuhi, binti majira saa 12, saa 11 jioni.
na kuzikwa amezikwa siku moja.
Tumezika leo siku moja, tarehe ya leo. Kwa kweli mshtuko ulikuwa mkubwa hapa. Tumeshirikiana na vijiji viwili hapa, kuna kicha Dadakati na msiba ulianza kule kicha Haisam. Yaani wananchi tumeumia, na ndio maana unaona umati huu ni wa ushirikishwaji, tukishirikiana kwa pamoja ili kwa kila mtu imemgusa kwa upande wake. Kwa tukishirikiana na uongozi wa kijiji cha Dadakati, nao wamehusika na wametushiriki, tulishirikiana nao vizuri kule Haisam, na saa hizi ndio tumekuja kusindikizana, tunamalizia ibada yetu ya maziko. Yaani kwa kila nafsi tumeumia. Yote ni ya Mungu, tunajikaza.
Kwa kweli sijawahi kukutana na kitu cha namna hii, na ni jambo ambalo lilinishangaza sana, lakini kwa sababu ni kwamba kwenye maandiko tunasoma kwamba kila mtu atapitia njia hiyo, basi lilinifariji kwamba ni mpango wa Mungu kwamba waende pamoja mama na mtoto wake.
Mama huyu alikuwa anaishi kwa binti yake Rehema muda wa miaka 3 akiugua TB. Imetibiwa hajapona. Binti naye akaugua ugonjwa huo. Kabla ya hapo baba wa nyumba yao alifariki. Baada ya kufariki ndo huyu mama akawa ameenda kuishi kwa binti yake akiuguzwa hapo. Ameugua miaka 3 TB bila kupona. Baada ya hapo naye binti akawa amepatikana na TB, wakawa wanaendelea na matibabu yao. Mpaka siku hiyo tarehe 27 mama huyu alizidiwa na kufa ghafla nyumbani.
Baadaye binti naye kuona mama yake amekufa, akazimia ghafla na kukimbizwa hospitali ya mkoa Babati, mkoa wa Manyara, na kuaga dunia siku hiyo hiyo. Kwa hiyo wamekufa wote wawili kwa siku moja, na Rehema ameacha watoto yatima watano. Kwa kweli hana msaada wowote. Watoto wanateseka, watatu ni wadogo kwa kweli. Mmoja akiwa form 2, mwingine la saba, mwingine madarasa ya chini hivyo kama 5. Mama ndo alikuwa tegemeo kwenye familia, kazi yake ni kukoroga pombe. Mpaka alivyoshindwa kukoroga pombe, akawa anaugua na mama yake anaugua, wakawa wanaishi wote nyumbani muda wote. Wana hali ngumu kimaisha, wanahitajika jamani wasaidiwe.